Hamisi na mimi natoka Kabarnet Town. Saa hii tuko Kabarnet hapa town. Ningependa kuzungumzia mambo mawili kuhusu mambo ya Gideon Moi na siasa vile inakaa. Sisi kama vijana wa Kabarnet tuko nyuma ya Gideon Moi, na sisi tuko nyuma ya Gideon Moi kwa sababu ni kijana yetu ya nyumbani na lazima tukae na mtu yetu ya nyumbani. Ya pili, mambo ya kusema ati kwamba Gideon Moi hana watu, sisi ndio watu ya Gideon Moi na tuko na yeye, na sisi ndio tumetuma yeye huko mbele kwenda kubageni mambo ya 2022. Mambo ya kukaa nyumbani, hawezi kaa nyumbani na vitu inapangwa Nairobi, lazima aende huko apangie sisi siasa, tuone mwelekeo ya siasa ya mbele itakuwa namna gani. Ya pili, mambo ya deep state. Watu wanasema Gideon Moi deep state nini? Gideon Moi yako na watu kwa ground, si mambo ya deep state. Na kama hata hii deep state ndio itakuwa ni Mungu yetu, sisi tutakaa hapo, hatujali. Ya tatu, sisi tunataka kuambia Uhuru Kenyatta, tunapongeza wewe kwa kazi ambayo unafanya, na kazi ambayo unafanya, tunaomba hii mambo ya revenue ya serikali ambayo pesa ilikuwa inatolewa Nairobi ikuje mashinani, tunaomba Senate ipitishe na ikuje mara moja, ili kaunti zifanye kazi, pesa iingie kwa kaunti, ili raia waweze kupata kusaidiwa kwa kazi ambayo inahitajika kwa ground. Ya tatu, ya nne, mambo ya kutisha sisi na kusema ati sijui hatufai kuongea, tutaongea na tuko na Gideon na tutaongea usiku na mchana, tuko hapo. Hakuna mtu anasema ati nani hawezi kusema, kwani wewe ndio hiyo kiti ya president hii ni ya mama ya nani? Hii ni ya kila mtu. Hata mimi nikipatiwa nafasi nitasimama, lakini kwa sahi sisi kama watu ya Baringo Central tumesema Gideon aende again mbele, na kama Baringo County tuko hapo. So nataka kueleza na nataka niambie wale watu wanajaribu kutishatisha watu, hii si wakati ya kutishiana, hii ni wakati ya kuongea polepole, tuseme tunasaidiana namna gani, kama ni siasa tutaenda namna gani. Lakini mambo ya kusema ati watu wengine hawezi kuongea kwa sababu ati wewe unataka ukue peke yako, kwani wewe umekuwa nani? Mtu yoyote ako na haki ya kuongea, kuomba kiti ya kiti yoyote Kenya hii. Sio mambo ya kusema ati lazima sijui Ruto Sara. Sisi hatuko hapo. Sisi tumeambia Gideon simama, sio yeye ndo amesema. Sisi ndo tumeambia asimame. Na huko mbele tuko na yeye. Na kazi tutafanya hii kazi tuone kwamba tunaelekea wapi. We are still beginning kuona kwamba tutapata nini katika hii serikali inakuja. Kama ni ya president, it's okay. Kwani ilikuwa ni ya kutisha watu wengine wakaja kuwatutishe kusema kwamba tusisimamishe mtu wetu. So nataka kueleza kitu ni Moi. Endelea na hiyo safari unaelekea nayo. Panga serikali. Panga na kina Uhuru Kenyatta. Panga na Raila Amolo Odinga. Panga na watu wote. Sisi hatujali, haja yetu kama raia wa Baringo tukue ndani ya serikali. Hapo ndio sisi tuko. Vitu vingine kerge kerge iende mahali inakuwa. Sisi tuko na hatutishwi, na nataka kueleza watu hatutishwi katika mpango ya serikali ya 2022. Na tumeanza kupanga hiyo. Tumeanza kupanga. Kama Ruto atakuja kuwa namba 2 ya Gideon, sisi tunakubali. Lakini ya ile ya president tumesema Gideon simama hiyo. Tumesema hatubagini. Hakuna mtu ya mtu, kila mtu ako na kura yake kwa mfuko sahihi. Ikifika 2022 kila mtu anatoa kura, apige, awende apige kura. Si ati mtu mwingine anasema kwa leo tuko ati yako na kura yetu. Na sisi wenyewe tuko na kura kwa mfuko. Unakuaje na kura yetu ati wewe uko na Baringo? Uko na Baringo na gani na sisi tujapiga kura? So yangu ningependa tu kusema hiyo, na sisi tuko focus kuona ya kwamba amani katika siasa ya 2022 tuko tunataka amani. Tunataka kupiga kura polepole kwa style, kwa njia ambayo kila mtu atafurahia na tuweze kuingia kwa serikali ili tupate matunda ya serikali. Kazi ambayo Uhuru Kenyatta anafanya sasa sisi tunafurahia. Na tutaki tena watu wengine wanakuja kusema oh, Uhuru sijui ati nini, hataki hiyo kelele. Uhuru panga vile unapanga. Iko sawa. Iko sawa. Tunaona kwanza matunda inafika ground.
Sawa sawa, asante sana.
Tunafurahia hiyo.
Mimi naitwa Peter Kulei, mimi ni mmoja ya vijana kwa Baringo hii, na sisi kama vijana ya Baringo tumekubali ya kwamba hiyo safari Gideon ameamua kupita, sisi tuko nyuma yake.
Yes.
Going forward, Kenya hii ni Kenya ya demokrasia na kila mtu ako na haki kuungana na mtu yeyote mwenye ako kwa hii Kenya.
Yes.
Sisi tunamuomba Gideon Moi aangalie mahali anaenda, asiangalie nyuma.
Yes.
Sisi tumeona yeye ameanza kupanga maneno na wakaaji wote wa Baringo wako nyuma yake.
Na hivyo. Yes.
So asikuwe na wasiwasi yeyote, sisi tuko nyuma yake, tutamuunga mkono kwa namna yeyote, tuone ya kwamba amefikia mahali amepanga kama mtoto ya nyumbani.
Imani.
Yale mengine ambayo yanasemwa ni kawaida, ni siasa.
Na kila mtu piga siasa yako vile unafikiria, lakini sisi kama wakaaji ya Baringo tuko nyuma yake. Hiyo ndio yangu, asante sana.
Ningependa kusema kitu kidogo. Tunataka kueleza Tochim MCA ya Sacho kwamba aendelee kukula pesa ya Arap Ruto, aendelee kukula hiyo pesa, na hiyo pesa si yetu. Hiyo pesa aendelee kukula, ajaze tumbo yake, na sisi tunajua kwamba asaidii watu wa Sacho. Na tunataka kuambia pia Chepsongol kwamba hii Baringo sio yake, hii Baringo pia sisi tuko na sisi tunataka kueleza, hatujatuma hao waongee kwa niaba yetu. Sisi tuko na kura yetu na sisi tunajua kura yetu mahali tunapeleka. Hatujatuma Chepsongol, hatujatuma Tochim waongee kwa niaba yetu. Hawa ni MCAs waongoje 2022 tupeleke hawa nyumbani, tuweke watu wengine ambao wanajua kukaa katika njia ya amani na tupange serikali ya mbele. Tujatuma hiyo watu kwa kuja kupanga sisi. Alafu wanazungumza ati sisi watu ya Baringo. Baringo ni nani? Wewe ndio Baringo kuliko sisi. So hiyo ndio maneno ambayo sisi tungependa kueleza Tochim na kueleza Chepsongol. Hatujatuma nyinyi mzungumzie kwa niaba yetu miaka yote. Mmekuwa kusema sisi watu ya Baringo. Who told you wewe ni mtu ya Baringo? Wewe ndio spokesman yetu. Tuko na governor, tuko na watu wengine. Tuko na wale ambao wamechaguliwa. Tuko na MP ambao wamechaguliwa. So hatujatuma MCAs waende ongee kwa niaba yetu. So tunataka kueleza hiyo mchezo itafika mwisho. Sisi kama raia tutazungumza yetu na tuko na kura yetu. Mambo ya kusema uko na kura yetu, my friend. Sisi tuko hapa. Kura tuko nazo.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Wanoma Hama Joseph. Sisi kama kaunti ya Baringo, kama wanachama wa KANU, wakati wetu wa kunoa nanga imefika. Tulishachoka. Kuna baadhi ya watu wenye tuliwapea nafasi 2013 wakaweza kukimbia, tukifikiri watauza sera zao kwa njia ile yenye nafaa, ikawa ni kutangatanga na kuuza sera yao vibaya. So tunataka tuwaambie, mumekimbia 2013, hii 2017 imefika, mume waste time hiyo muda yote. Tunataka tuwaprove this time round kwamba Gideon ile kunyamaza kwake kwa muda, wakati wake imefika. Na sisi tuko nyuma ya Gideon 100%. Hatuwezi kupotesha hata percentage moja. Gideon amenyamaza ya kutosha, tukapea wale watu wa kimbelembele waweze kukimbia mahali wanakimbia. Tukapea nafasi tuone hata sera zao kama itakuwa nzuri. Tukaona ni ile ile tu ile ya ukora ile ya zamani. Sisi tulishatoka huko na tuko nyuma ya Gideon Moi, na tunajua Gideon ataenda kunegotiate na Raila na Uhuru kupanga vile nchi itakuwa 2022. Na sisi kama leo vijana tumekuja kwa hii town, pia naye kuna MCA anaitwa Chepsongol. Chepsongol, mimi nataka nikufunza kwanza jinsi ya kuvaa hata suit. Wewe unatembeanga na counter suit town ukidisturb watu. Tunataka tukuambie, kuja mimi personally nikufunza vile unaweza fuata hata suit peke yake. Wewe umewacha note huko watu wakiteseka, watu wako wanaumia huko nyumbani, alafu unakuja town kudisturb mayor wa town. Tunataka kuambia Ernest Kibet ndo MCA wa town na pia naye ndo mayor. Pia naye amekunyamazia kwa muda. Tunataka tukuambie Chepsongol, punguza speed na hawa majogo zako wachache, hawa majogo wa reserve. Sisi tumejipanga vizuri town na tunajua Gideon Moi wakati wake imefika, na wale team Tangatanga wenye tuliwapea nafasi mkimbie, muweze kuongea na wananchi kwa njia nzuri, mkatumia kifua na mkatumia kimbelembele, so wakati yenu imefika ya kwenda nyumbani. Nyinyi mkitaka mkuje mkae nyuma yetu, mimi ndio ndawapanga raundi hii. Ili kabla mfikie Gideon Moi, mimi ndio mtakuwa mnaonipata niwapee report. Ndio kama mtakuwa mnataka report yote, mimi ndio ndawapea. Kimbelembele yenu imeisha, na hii ndio wakati yetu sisi kama wanachama wa KANU. Tumejipanga vizuri na hatutishwi na mtu yoyote. Baadhi ya wale idlers wako hii town wenye wamezoea kulipwa wakienda maandamano na kuharibu hii town yetu, pia naye sisi tumejipanga vile tutawapanga jinsi vile mnaweza kaa kwa town. Tunataka tuwaambie nyinyi wakati yenu imefika, na kama mtu negotiate na sisi itabidi tuwape nafasi muende nyumbani pole pole.
Wenyewe.
Hatuna vita na mtu na hatuna chuki na mtu. Sisi tumejipanga tu vizuri, tupange kazi ya serikali ya 2022 na tuko ready na hatutishwi na mtu. Uoga ni vitu ya zamani, na sisi kama vijana tulirealize kulikuwa na uoga, hata fala anaweza pita na wewe.
Kweli.
So sisi uoga tuliweka mbali na tuko ready kukabiliana na nyinyi kwa njia mzuri. Hatuna vita na mtu ama fujo. So hiyo yangu imetosha leo.
Basi mimi kwa majina naitwa Matthew Chepkwony. Mimi nataka nizungumze maneno mawili machache peke yake. Ya kwanza, mimi nataka niambie wale watu wanazunguka hapa na pale wakiuza sera ya Ruto.
Hapa ni Gideon Moi tosha, na Baringo imesema wakati walikuwa na tangatanga kuzunguka Kenya mzima wakiuza sera ovyo ovyo, wakati wao sasa imefika. Sisi wanachama wa KANU tunaanza kupanga yetu, na wameanza kupapaika. Mbona wapapaike? Na wakati walikuwa nafanya yao tulikuwa tumetulia. Sasa wakati KANU inaanza kufanya mambo yao ndio wanaanza kurusha maneno machache yenye haina msingi. Sasa mimi nataka nihakikishe ya kwamba KANU iko imara Baringo na tuko nyuma ya Gideon, na tumetuma Gideon aende atupangie serikali. Hata hii reshuffle inayofanywa, tunataka tuambie Gideon, angalia watu wetu wa Baringo County, na ni watu wale wanapenda chama cha KANU. Tunataka tuambie, tunataka tupate viongozi hata vijana ilenge kwa hii njia ya reshuffle yenye inafanywa na Uhuru Kenyatta. Na tunataka tuambie Uhuru Kenyatta, endelea kufanya kazi na watu wote vile chama cha KANU inaanza kufanya na watu wote. Otherwise sina mengi, nataka nishukuru na nishukuru wenzangu.
Mambo ile ya juzi niliona watu wanajibu former MCA Takelon. Kila mtu ako na right ya kusema. Kila mtu ako na right ya kuzungumza haki yake. Na sisi tunataka kusema hakuna mtu mwingine ni wa maana kuliko mwingine. Takelon alizungumza yake, hiyo ni sawa. Yule mwingine anaitwa Chero mwenye alikuwa former MCA nominated, alilishwa na KANU, akapewa chakula na KANU. Sasa hii ndio yeye anataka kuja kujibu kusumbua sisi kusema ya kwamba yeye ndio anajua kutetea zaidi. Tunataka kumweleza huyo msichana, funga hiyo mdomo yako, umekuwa too much na kuchezea sisi kwa hii Baringo. Unaongea mingi na wewe ni mama. Wamama wanakaa huko nyuma, wanaume ndio wanapanga serikali. So kaa huko nyuma na ufunge hiyo mdomo, tumelisha wewe kwa KANU miaka mingi. Yangu ni hiyo. Kako imesha.
Mimi kama kidogo. Hey, kaka tu. Hey.
Hebu nataka nione hii clip.
Ngoja kwanza. Hebu Jacob. Eh? Nini? Haya. Kwa majina mimi naitwa Karura Forest. Karura Forest. Sikia,